Siku ya Jumamosi asubuhi ya leo, mtazamaji wangu mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Je, usiku wako ulikuwa namna gani? Ninaamini kwamba ulikuwa ni wa amani na ulikuwa pia ni wa baraka. Na kama unaweza kuwa ulilala kama unjalala, maana tu ulikuwa tu umefungua macho, ulikuwa yani unawaza na kuwazua, unajiuliza maswali mengi ndani ya maisha yako. Unaona mambo yamekuja ni kama tu yanafuatana ndani ya maisha yako, mengine yamekuwa ni ya uchungu, umelia sana, machozi ya uchungu pale ndani ya maisha yako, katika ile nyumba yako umelia sana, unahisi kwamba umeumia, umeumizwa sana. Asubuhi ya leo ningetaka kujulisha kwamba Mungu mwenyewe anashughulikia yoyote. Mungu mwenyewe anakujua. Mungu mwenyewe yuakupenda. Ndo sababu hata sasa hujashindwa. Unaweza kuwa unalia lakini hujashindwa. Mwenyezi Mungu yuakufikiria mema. Mwenyezi Mungu anashughulikia yoyote. Zidi na kumtumainia, endelea na kumwamini na kujua kwamba yani kuna wakati, ipo siku utaweza na kutoka pale. Ipo siku utaweza na kutolea wengine ushuhuda. Ipo siku utaweza na kutia wengine moyo na kuwaambia kwamba niliweza na kupatana na hayo na niliweza na kuendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Naona mahali Mwenyezi Mungu ameweza na kuniweka. Ona vile ambavyo Mwenyezi Mungu aliweza na kuniinua tena. Hivyo basi ningetaka kuambia asubuhi ya leo, zidi na kumtumainia huyo Mwenyezi Mungu, usitoke pale, maana utaweza na kuibuka ukiwa mshindi. Basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma akaweze na kuendelea na kutuinua kiroho kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo Mungu mwenyewe ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Karibu sana tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Ndugu zangu na dada zangu watazamaji wa Undugu TV, basi naomba kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Nami si jambo. Ninakukaribisha katika mahubiri ya siku ya leo, mahubiri ambayo ni ya maana na mahubiri ambayo Roho wa Mungu ataenda kushuhudia kwako ya kwamba unapaswa kuitikia ndiposa ya kusaidie. Nikiomba tu uweze kutafuta nafasi kiasi plan ndiposa uweze kusikiliza na tuandamane pamoja katika maandiko. Basi hayo maandiko naenda kuyasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu, na ni sura hiyo ya 2 mstari wa 40, na maandiko hayo ninayasoma yakisema hivi katika jina la Yesu: yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Asante Mungu Baba, ni kwa ajili ya neno lako. Bariki neno lako, bariki mtazamaji, hakika ukapitie kwetu, na kwa njia mwafaka jionyeshe na ujidhihirishe wewe umungu katikati yetu. Yale ambayo unahitaji sisi tujue, tuelewe, tufunze wengine, tufundishe kupitia kwa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba yote ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Lengo hilo tutakayokuwa nayo siku ya leo ni kukua kiroho kwa Mkristo. Hama tunaenda kusemezana juu ya Mkristo ambaye amekuwa kiroho. Na tunaposema jambo hili kukua, sisi sote tunaelewa vizuri sana, ni kwa maana sisi huwa tunaenda mara nyingi kwa shamba, na wengi wetu tunaelewa vile tunaenda shambani, tunapanda mbegu zetu, tunaziona zikimea, Zikikua mpaka zinazaa. Kwa hivyo wakati huu ninaposema kukua kwa Mkristo, ni kuonekana Mkristo kama mbegu la Mungu na la wokovu limepandwa ndani yake. Mungu anatazamia ndiposa aweze kuona ile mbegu imepandwa ya wokovu ikikua, ikimea, ikikua mpaka inazaa matunda. Na huyu Mkristo ambaye sasa mbegu la wokovu limo ndani yake na linapaswa kuonekana likikua, anapaswa kuwa tofauti na vile alikuwa awali wakati ule alikuwa hajaokoka, na anapaswa kuwa tofauti akiwa katikati ya watu wale ambao hawajaokoka. Manake mtu ambaye anakuwa anaonyesha utofauti. Ikiwa watu walikuwa wanamtukana na wakimtukana anakaa kama vile Mkamba anasema ndimanda wangalia kuoneka. Saa hiyo anainuka na anaenda kutafuta huyo mtu, anamruta, anampiga. Sasa ikiwa mbegu ya wokovu imo ndani yako, watakuwa wakikutukana, wakikuwekelea, na haya yote utakuwa ukiyasikiliza, na ukiyasikiliza tu unanyamaza na unamwambia Mungu, Mungu sikia na Mungu ona, na atakuwa akiona na atakuwa akisikia na atakuwa akikupigania. Huyo ni Mkristo ambaye anatazamiwa kuonekane akiwa amekuwa. Basi kulingana na vile tumesoma, Biblia inasema ya kwamba pointi moja, the child grew and became stronger. Mtoto akakuwa na akazidi kuwa na nguvu. Kumbuka nimekuambia kupitia wokovu umekuwa mtoto wa Mungu. Maanake ile wakati unaacha dhambi na unampokea Yesu, unafanyika kuwa mtoto wake. Na hapa ni Yesu, tunaongea kuhusu Yesu. Ni ukweli Yesu alizaliwa, na alipozaliwa akaendelea na kukua kama vile Biblia inatuambia. Na Biblia inatuambia sio kukua peke yake, aliendelea na kuongezeka nguvu za kimwili na za kiroho. Kwa nini ninasema hivyo? Manake tutaangalia point nyingine hapa chini tuone ni nguvu namna gani, lakini yeye alikuwa na akaendelea kuongezeka nguvu. Na kama vile tunasoma pia katika sura ya kwanza mstari wa 8 unasema hivi, yule mtoto akakuwa akaongezeka nguvu rohoni. Imetofautisha kabisa. Yule mtoto ambaye amezaliwa na ni Yesu Kristo akakuwa na akaendelea kuongezeka nguvu katika roho. Hakuwa mnyonge wa kiroho, alikuwa mwenye nguvu. Na kama vile tunavyosoma pia kuna neno lingine, huyu mtoto alikuwa na hekima, alikuwa na akawa na nguvu. Na kuna jambo la tatu, alikuwa na hekima. Yes, anaendelea na kukua na yuko strong katika roho yake. Na ya tatu, alikuwa na hekima. Na kama vile tunavyosoma Yesu Kristo, wakati ule walienda wakaandikwe na mama yake na baba yake. Walienda akiwa na miaka 12. Na walipoenda yeye alibaki huko kwa wazee na makuhani hapo. Na alipoenda hapo, baba yake mama yake wakasafiri kwa siku tatu, wakiona mtoto yuko katikati yao. Lakini hatimaye wakamtafuta na hawakumpata. Wakarudi tena, walienda wakampata kwa hao wazee, kama vile tunaposoma mstari wa 46, akiwauliza maswali, wakimjibu maswali.
Wao wakimuuliza maswali alikuwa anamjibu mpaka wakashangaa, huyu mtoto ni mtoto mdogo, ana hekima ya namna hii aje? Wakashangaa. Ni kwa nini? Mtoto spiritually alikuwa strong, alikuwa mwenye hekima. Kwa akatumia hiyo hekima akaonyesha ujuzi wake yeye ni nani, kwani yeye alikuwa Mungu. Kwa hivyo wewe kama mtoto wa Mungu, nami kama mimi ni mtoto wa Mungu, Yesu Kristo alituonyesha ile njia tutakayofuata. Manake tukiwa watoto wa Mungu tunapaswa kukua kiroho kama vile yeye alikuwa kiroho. Lakini kuna shida na Mkristo wa leo. Manake Mkristo wa leo yeye ni mnyonge na yeye ni mwovu. Kwa nini ninasema hivi? Mkristo wa leo, wacha nichukue mfano, akiwa pale kanisani kukitokea mtu amwambie, wewe wacha kutoa hii sadaka, sadaka inatolewa mtu. Uliona siku gani Mungu akikula sadaka? Anasema ndio, wacha niwache. Ukweli ninatolea Mungu. Si huyo ni Mkristo ambaye hakika hakui kiroho. Angekuwa amekuwa kiroho, angemwambia maandiko yananiambia hii, na kwa hiyo lazima nitoe sadaka. Akiwa hata matumishi yale mengine wewe unatoa yanaenda kufaidi mwingine, ajui hakuna ibada kamili pasipo matoleo. Kwa hivyo Mkristo ambaye amekuwa kiroho, tafadhali tafadhalini, hebu chunguze yale maneno unayoambiwa na watu, na ukumbuke ya kwamba Biblia imetuambia na tumeongea tukiwa na wewe, wewe ni mtoto wa Mungu, mtoto ambaye anastahili kuwa na nguvu rohoni mwake, moyoni mwake na katika akili yake, nguvu za kiroho, hata ikiwa uko na za kimwili, nguvu za kiroho. Kwa hivyo ukumbuke wewe uliitwa mshauri katika wokovu. Wewe ni mshauri anayekuja na kukupotosha. Mshauri maana yake umepokea ushauri kutoka kwa Kristo ambaye amekuokoa. Umwambie na neno linasema hipi, na atakapo kujibu kwa maandiko, pia wewe unajua maandiko. Kwa hivyo Yesu Kristo yule ambaye alikuwa kiroho na kimwili na akawa na hekima, hakika alijibu akitumia hiyo hekima, na pasipokuwa kukua kwa kiroho utashindwa, ndugu yangu na dada yangu. Na nimesimama hapa, hakika kinagaubaga nikuambie, simama imara na usay no to the devil, na usimame kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye amekuokoa. Na utakaposimama kwa ajili yake, hakika watakuita mwenye nguvu, watakufuata kwa maana wameona Ukristo wako, watakufuata ni kwa maana wamekuona ukisimamia huyu Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu na dada yangu, ukumbuke neema ya Mungu ilikuwa kwake huyu Yesu Kristo. Popote pale alipoenda alipata neema ya Mungu. Mungu aliweza kumsaidia, na alipokuwa akifungukiwa alikuwa anajitenga, anaenda kando. Huo ni wakati ule alianza kazi akiwa na miaka 30, alikuwa anaenda hapo mbali, anamuomba Mungu wake, anamtia nguvu. Ingawaje ni mwenye nguvu, tumesema ni mwenye nguvu, alienda tu anaomba atiwe nguvu tena. Wewe, hii ni funzo kwako na kwangu. Tuombe na tumwambie Mungu atutie nguvu na tufanane na huyu Yesu Kristo mwenye nguvu na huyu Yesu Kristo wa milele na milele, maanake tutamiliki naye mbinguni milele na milele. Kwa hivyo tuzidi kukua, na tutakapokuwa tumzalie Mungu matunda na tueleze Injili, neno la Mungu, tujitangane na dhambi, tumfuate Yesu. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Asante Mungu Baba, ni kwa maana tumejua tunastahili Kukua katika kiroho. Tunastahili kuwa na hekima ili tuweze kujua jinsi ile tutakapojibu shetani na mahanjendi na jeshi wake. Tusaidie, usaidie mtazamaji mpendwa mahali aliko, jionyeshe na ujidhihirishe kwetu, ukitukumbuka kwa kututia nguvu na kutusimamisha. Wale ambao huenda ikawa wako chini kiroho wainue, wale wamerudi nyuma wasaidie wakurudie, na Mungu Baba wafanyike tena kuwa watoto wako na wakuishie. Naomba nikijua umesikia na umetenda, na utaenda kujionyesha na kujidhihirisha kwetu ya kuwa umungu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Kukua kiroho kwa Mkristo. Kukua kiroho. Hata wewe mtazamaji wangu, wakati ambapo unapanda kitu, wakati ambapo hata umeweza na kubarikiwa na mtoto, huwa unafurahia sana wakati ambapo anakuwa kimwili, kiakili. Na hapa asubuhi ya leo tumefundishwa na kuona kwamba hata Yesu Kristo aliweza na kukua akiwa na nguvu, akiwa na hekima nyingi sana. Akakuwa akiwa na hayo yote, neema ya Mwenyezi Mungu ikiwa juu yake. Je, Mkristo, mahali popote pale ambapo upo, umeweza na kukua kiroho? Umeweza na kukua kama vile ambavyo Yesu Kristo alikuwa akiwa? Ni swali ambalo wewe mwenyewe, yani uko na jibu lake. Jijibu. Na kama unaona kwamba kuna mahali ambapo haukui, angalia na uangalie ni jinsi gani ambayo unaweza na kutumia ama ukawa unaweza na kukua kiroho. Maana ukikua kama Mkristo, ukikua hata Mwenyezi Mungu, maana ni mzazi wetu, ni baba yetu, ataweza na kufurahia pia naye. Pasa tumeshukuru sana ni kwa sababu ya hiyo fundisho. Mungu na kubariki, Mungu naendelee na kukuinua, Mungu naendelee na kukuongezea mengi. Ninajua kwamba asubuhi ya leo kuna dada zetu, ndugu zetu wanajiandaa ili siku ya leo mkaweze na kufika kanisani kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada ya baraka na muwe na sabathi ambayo yani ya kuinuliwa tu, ya kuinuliwa kutoka kiwango kwenda kile kingine. Kwa wale ambao mnaweza kuwa na hafla tofauti tofauti, Mwenyezi Mungu akawafikie na mkaweze pia na kusherehekea na kufurahia kwa njia ambayo inaweza na kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao mnaweza kuwa mnalia, mnaweza kuwa yani mnaona tu mambo yameweza na kuenda vingine, maana mmeweza na kuachwa na watu wenu, maybe hata wengine mnawasindikisha kwa siku ya leo. Ni maombi yangu kwamba Mwenyezi Mungu akawatie nguvu, Mwenyezi Mungu akawafikia na akaweza na kuwapanguza machozi. Shalom.